Siku ya jana Machi 2 mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya kusikiliza tena upya shauri la Feisal Salum Abdallah dhidi ya waajiri wake Young Africans mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambapo walitumia muda wa zaidi ya masaa mawili kusikiliza shauri kutoka kwa pande zote mbili, ambapo Feisal Salum alisindikizwa na mama yake pamoja na Madam Fatuma Karume ambaye ni mwanasheria pamoja na mwanasheria wake binafsi kwenda kusikiliza shauri hilo ambalo Feisal alivunja mkataba wake tarehe 23 Disemba mwaka 2022. Wachambuzi mbalimbali Edo Kumwembe, Farihani Kiham wamezungumzia ishu hii ilivyo na nini ambacho Feisal anapaswa kufanya sasa ili kuwa salama. Ni kusii kama ndo mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, nikwambie asante, subscribe kisha bofya alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Nikikupeleka kabla sijakupeleka moja kwa moja kwenye kila alichokizungumza Edo Kumwembe ambaye ni mchambuzi nguli na mwandishi wa makala za michezo kutoka kituo cha Wasafi Media, nikupelekee taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kwanza juu ya sakata hili, kisha nitakupeleka kusikia kile alichokizungumza Edo Kumwembe. Taarifa hii inasema kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi, ambapo ni siku ya jana mwaka 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine ya shauri la mapitio review ya uamuzi wake tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans kama ilivyowasilishwa na mwombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio review halina msingi wa kisheria wa kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani wa uamuzi huu zitatolewa pande zote mbili na zinazohusika na katika shauri hilo siku ya Jumatatu Machi 6 mwaka 2023. Clifford Ndimbo, afisa habari na mawasiliano ya TFF, Machi 2, 2023. Moja kwa moja sasa ni kupeleke kwa kile alichokizungumza Edo Kumwembe juu ya sakata hili na ushauri wake kwa Feisal Salum afanye nini ili awe salama. Edo Kumwembe ameandika hivi: Feisal amefeli tena katika shauri lake leo. Hakuna kilichobadilika. Ushauri wangu, Yanga wakutane na Fei na kuangalia namna ya kuvunja mkataba. Fei angekuwa na mawazo tofauti, ingekuwa alishabadili muda mrefu. Mwanadamu anaweza kugafilika siku mbili, lakini siyo miezi mitatu. Yanga waangalie namna ya kunufaika na maombi ya Fei. Yanga watakuwa wameshinda mara mbili. Wameshinda ishu ya mkataba wake, lakini pia watapata pesa. Fei atashinda kupata nafasi ya kucheza soka tena katika klabu nyingine anayoitaka. Mambo ya CAS naona hayana maana kwa mujibu wa Wikipedia, hayana maana. Na kwa mujibu wa Wikipedia, Fei alizaliwa Januari 11, 1998. Yanga walianzishwa Februari 11 mwaka 1935. Yanga wamemzidi Fei miaka 63. Kwa umri wa uendeshaji wa taasisi, hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu.